E bwana, ni aje kama kawa kama dawa, I hope you are fine na unaendelea fresh kabisa na mishemishe zako. E bwana, hii ni The Info, langu jina ni Given Keyz. Kazi yangu mimi ikiwa ni moja tu, kuhakikisha kwamba nakufahamisha wewe hapo kile kitu ambacho ulikuwa haukifahamu au haukijui. Unachotakiwa wewe kufanya ni kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata updates mbalimbali kutokea hapa The Info TV. E bwana, The Info leo inatupeleka huko nchini Zambia. Inamzungumzia kijana mmoja aliyekuwa anafahamika kwa jina la James Sakala aliyefariki akiwa na umri wa miaka 22. Sasa James Sakala yeye alikuwa ni mchungaji katika kanisa moja maarufu lililokuwa linafahamika kama Zion Church lililopo huko nchini Zambia. Lakini kama ambavyo sisi Wakristo tunaelewa na tunajua kwamba kwa sisi tunaoamini katika Mwenyezi Mungu huwa tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kutenda miujiza ambayo sisi wanadamu hatuwezi kuitenda. Lakini sana sana ni pale ambapo tunamuomba na kumuhitaji yeye tu. Kama ambavyo tunajua kwamba kuna watu ambao huwa wanaumwa, kuna watu ambao huwa wanapata matatizo mbalimbali, lakini Mwenyezi Mungu yeye huwa anawasikiliza na kuwaponya katika shida zao. Lakini pia ukirejea katika maandiko matakatifu kwenye Biblia, ukisoma katika kile kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 12, neno la Bwana linatuambia kwamba usimjaribu Bwana Mungu wako. Haya ni maneno ambayo Yesu Kristo alikuwa anamjibu shetani pale ambapo alimpandisha nyikani ili aweze kumjaribu. Lakini pia ukirejea katika kitabu cha Mathayo 4 mstari wa 7, neno la Bwana linatusisitiza hivyo hivyo kwamba usimjaribu Bwana Mungu wako. Sasa James Sakala yeye ni mtu ambaye alikuwa akiwahudumia waumini kupitia kanisa hilo hapo la Zion Church, na kitu ambacho yeye alikifanya ni kwamba alitaka kuwaaminisha waumini wake kwamba Mwenyezi Mungu yupo kupitia yeye. Sasa yeye alichokifanya, aliwaamuru waumini wake kwamba wamchimbie kaburi na wamzike ili baada ya siku 3 yeye aweze kufufuka kama ambavyo Yesu Kristo alifanya. Sasa kilichotokea ni kwamba waumini wake waliweza kumsikiliza na wakafanya kama vile ambavyo yeye ametaka. Walichofanya ni kwamba wakamchimbia kaburi na kisha wakamzika. Lakini maajabu ni kwamba ilipofika siku ya tatu, walipoenda kufukua na kumcheki kwenye jeneza, walikuta mchungaji huyu tayari amekwisha fariki. Hivyo kilichoendelea ikawa ni simanzi kwa waumini hao kwamba mchungaji wao amefariki dunia. E bwana, mimi ninachoamini ni kwamba Mungu huwa hajaribiwi hata kidogo. Hii ni The Info, langu jina ni Given Keyz. Usisahau kunicheki kwenye mitandao ya kijamii Instagram na TikTok kama Given Keyz, lakini pia Facebook kama Given Peculiarity. Drop comment yako right now, alafu baadaye mimi nitaruka nayo. I'm log out.